Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni meneja wa Harmonize Konde Boy. Huyu anakwenda kwa jina la Jembe. Jembe bwana ni meneja wa Harmonize kwa muda mrefu sana. Nadhani watu ambao wako karibu na Konde Gang ambao wanafuatilia au wanamfuatilia Harmonize pamoja na management yake nzima, basi obviously watakuwa wanamfahamu kabisa Jembe ni nani. So Jembe bwana amekuwa na Harmonize, amemsupport Harmonize tokea Harmonize alivyojitoa katika lebo ya WCB, ni kwamba mpaka leo hii wakiwa na zaidi ya miaka 4 wako pamoja. Sasa Jembe ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kwamba ni wafanyabiashara, lakini pia vile vile ni mtu ambaye ana support sana entertainment industry kwa namna yake. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Jembe anashirikiana na Harmonize almost katika kila kitu, mpaka katika baadhi ya business ventures ambazo anazifanya pamoja, Jembe pia anamshirikisha Harmonize. Sasa kuna picha ambayo imesambaa huko mitandaoni ambapo picha hii bwana inamuonyesha Jembe akiwa amesimama na kijana mmoja hivi, akiwa kama vile ameshika vyeti, kuna certificate ambazo amezishika, lakini kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajajua story ambayo inaendelea au sababu ya picha hii kupostiwa katika ukurasa wa Jembe ni kama motivation fulani hivi, yani ni kitu ambacho kinaweza kikakuinspire hata wewe pia ukiwa kama una uwezo mkubwa au Mungu amekujalia riski, unaweza ukasaidia pia vijana na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu kama the way Jembe meneja wa Harmonize amefanya. Na hapa kuna picha takriban tatu, kuna picha mbili, moja Jembe amepiga na huyu kijana, lakini nyingine Harmonize pia amepiga na huyu kijana, na kuna video kijana akitoa shukrani zake kwa Jembe. Hebu kwanza tumsikilize kijana alafu nikuelezee kitu ambacho kimetokea, nadhani kitakugusa hata wewe, kitagusa moyo wako kwa namna moja au nyingine. Hebu sikiliza hapa jinsi kijana alivyokuwa anaelezea msaada ambao amepewa na Jembe.
Namshukuru Dadi JEMBENIJEMBE kwa kunifikisha hapa nilipo, na naamini atanifikisha mbali zaidi ya hapa nilipo saizi. Asante.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba kiukweli kijana hakuwa na maneno mengi kutokana na ye mwenyewe nadhani anafahamu kitu ambacho amesaidiwa. Ni kwamba Jembe bwana ameamua amsupport huyu kijana. Sasa story iko hivi, ni kwamba Jembe ameandika hapa kwamba random acts of kindness, akiwa anamaanisha kwamba ni vitendo vya wema bwana. Akasema kwamba Lusekelo, huyu kijana ni Lusekelo, ana umri wa miaka 12, ni kijana aliyetokea Mbeya na nilikutana naye Morogoro akiwa anatafuta maisha. Alikuwa anatafuta maisha aweze kumsaidia mama yake. Alitokea ghafla tu, tulikuwa kwenye baa moja tukiwa tumepumzika. Tulikuwa kwenye baa moja, tumetoka kwenye msiba kumzika dada wa rafiki yangu, baba yangu Steve Nyerere. Dogo akaniamkia na akaniambia kwamba ana kipaji na anaweza kuchora sura yangu. Nikashtuka kwa ile confidence. Nikamuuliza bure? Akasema kwamba atanichaji 10,000. Nikamuuliza ukikosea je? Akasema nikikosea nitarudisha hela yako. Nikakubali. Yani Jembe akakubali huyu dogo amchore. Yani huyu dogo alienda tu randomly, alimfuata Jembe, akamwambia kwamba na uwezo wa kukuchora sura yako lakini nitakuchaji 10,000. Na Jembe akamuuliza kwamba je, ukikosea? Dogo akasema kwamba atarudisha fedha yake. Huyo ni dogo anaitwa Lusekelo ambaye ametokea Mbeya, ndo nyumbani kwao kabisa, lakini amekwenda mpaka Morogoro kwa ajili ya kuhaso kutafuta maisha kwa umri huo mdogo wa miaka 12, na lengo kichwani kwake lilikuwa ni atafute maisha ili aweze kumsaidia mama yake. Sasa ndo akakutana na Jembe, ndo hivyo jinsi situation ilivyokuwa. Sasa Jembe akaendelea kusema kwamba yeye alikubali, yani Jembe alikubali kuchorwa na huyu dogo. Baada ya dakika 10 akawa amemchora. Of course hakupatia. Umeona? Of course yani udogo alichora, hakuchora vizuri, lakini but nikaona ana kipaji na anahitaji msaada. Pia alikuwa analala stendi. Unaona mambo yalivyo? Dogo alikuwa analala stendi. Nikaona sio mazingira rafiki kwa umri wake na kipaji chake. Pia maongezi yake juu ya ndoto zake yalinivutia sana. Nikachukua jukumu la kuwasiliana na mama yake, akakubali nimpeleke Bagamoyo chuo cha sanaa Tasuba, ambapo niliwasiliana na mkuu wa chuo na niliwasiliana na mkuu wa chuo na wakakubali kumpokea. Na moja kati ya ndoto yake ilikuwa ni kukutana na Konde Boy. Nikamwambia ukitulia ukasoma Nitakukutanisha naye leo. Sasa leo amefanikiwa kumaliza, of course amefanikiwa kumaliza kozi mbili za drawing and painting. Amekuja kuniletea vyeti na kukutana na jeshi. Hongera sana mwanangu, thanks kwa wote tuliofanikisha uratibu. Brother Aziz Lucas Mbapila, thanks Konde for inspiring young generation. Akamtaja hapo Harmonize, never give up. Story zaidi fuatilia podcast yetu mpya ipo Boomplay. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ni kwamba Jembe bwana ameamua amsaidie huyu kijana, alikutana naye tu Morogoro. Dogo akamwambia kwamba mimi nimetoka Mbeya na nimekuja huku Morogoro natafuta maisha, nalala stendi, lakini nina kipaji, naweza nikakuchora, utanilipa 10,000 na nikikosea na kurudishia. Jembe akampa hiyo fursa, dogo akamchora akakosea, lakini alipenda ile confidence aliyokuwa nayo na anaonekana kwamba ana kipaji, akaamua amuendeleze na ikabidi awasiliane na mama yake mzazi nini, kila kitu kikawa sawa. Mama yake akamruhusu kufanya hicho alichokifanya na akaamua kumpeleka chuo Tasuba Bagamoyo kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake cha uchoraji na upakaji rangi, yani painting, zile drawing and painting. So dogo amemaliza, amepata certificate za hizo kozi mbili, na leo bwana pia ndoto yake mojawapo ilikuwa ni kukutana na Harmonize, na kweli Jembe amelifanikisha hilo kiurahisi kabisa, kwa sababu ukizingatia kwamba Jembe ni mtu wa karibu sana na Harmonize. Lakini Jembe alimwahidi kwanza kwanza amalize asome, akishamaliza kusoma then atamkutanisha na Harmonize, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na tumeona dogo amepiga picha na Harmonize na dogo amezungumza hayo maneno ambayo ameyasema kutokana na hicho kitu ambacho amefanyiwa. So Jembe bwana ni mtu kwa kitu ambacho amekifanya kwa kweli ni kitu kizuri sana, na watu wengi sana wanatakiwa wajifunze bwana hapa kwamba ukiwa usiwe na zile nyodo dharau. Unajua angekuwa mtu mwingine angemwambia dogo, hebu toka mchore nani, hebu potea, ishia huko, lakini Jembe hakuwa hivyo, alikuwa very humble down to earth, akamwachia dogo, akampa hiyo fursa dogo kumchora. Alikosea, hakumdharau au nini, akaamua muendeleze kipaji. So ni kitu ambacho ni very generous. Ukiwa kama mdau nadhani utakuwa unaelewa. Na hata katika hii post ya Jembe hapa watu wengi sana wamekuja kumsupport kwa kitu ambacho amekifanya. Kama kwa mfano hapa AY amependa sana kitu ambacho amekifanya, amesema kwamba more blessing daktari. Kwa mtu mwingine hapa amekuja MC Garabia amesema kwamba bwana mkaona mkutane site sawa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana nakumbuka hii siku walai ilikuwa pale Morogoro. Huyu ni Shilole. Shilole naye pia alikuwepo kumbe siku hiyo. Kuna mpaka mawaziri humu, wabunge wakina Ummy Mwalimu amesema kwamba bwana jambo jema sana, Mungu akubariki. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hamisi Kigwangalla, naye pia ni kiongozi wa serikali, amekuja ameandika kwamba God bless you. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Albert, naye amesema kwamba awesome. Yani watu wengi sana kiukweli wamependezwa na kitu ambacho Jembe amekifanya. So ukiwa kama mdau, hebu comment hapo, wewe ni wema gani ambao umeshawahi kumfanyia mtu na akafurahi au akaguswa na kitu ambacho umemfanyia? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.